Shobo shobo sitaki, sitaki shobo Junior.
Unamaanisha hiyo?
Na sio namaanisha, ninamaanisha kweli kweli. Junior sitaki shobo.
Takisha mshanywa kikombe.
Tutakapochukua kombe letu la klabu bingwa msimu 25 26, ole wako nione unashoboka. Popote ulipo na kutafuta.
Jini. Lakini jambo kubwa ni kuhusiana na Zimbwe Junior. Kabla hajatambulishwa na Yanga, wanasimba wengi walikuja hadharani na kusema kwamba Zimbwe Junior hawezi kucheza Yanga hata siku moja. Ndipo na Malaika naye pia alishawahi kusema na akatoa ahadi ya kusema ya kwamba kama Zimbwe akicheza Yanga, ulisemaje? Wakumbushe ahadi yako.
Kidogo niliteleza.
Uliteleza vipi?
Niliteleza.
Wakumbushe kwanza ahadi yako.
Niliwaambia kwamba Zimbwe Junior akicheza da Yanga Africa, wanikamate, wachukue pilipili wazitwange, alafu baadaye wazitie kwenye ndoo ya maji, alafu wanivue nguo zote, alafu wanikogeshe hadharani.
Ndio.
Hiyo ndio ahadi ambayo nilisema Zimbwe Junior akiingia pale da Yanga Africa.
Kwa hiyo hiyo ahadi itimizwe isitimizwe?
Kama wana ubavu watimize.
Aha.
Ila naamini watu wa Yanga huwa mimi siku zote wananiogopa.
Wanakuogopa.
Yes.
Ah, hawakuwezi.
Najua hawezi mimi kunifuata na kuchukua pilipili kwa zitwanga alafu wakanikogesha, hiyo hawezi.
Sasa ahadi yako imefeli. Tumzungumzie sasa Zimbwe Junior. Tayari kashatambulishwa na Yanga, ni mchezaji halali wa Yanga. Unamwona wapi?
Unajua kuna msanii mmoja aliimba.
Aliimbaje?
Sawa. Labda waandishi wa habari na Watanzania wafahamu. Adui yako ni rafiki yako na kikulacho ni nguoni mwako.
Ah.
Yule Mr. Nice alisema kikulacho kipo nguoni mwako, rafiki yako yeye ndiye adui yako.
Ndio.
Unakula naye, unacheka naye, kumbe mwenzako anaona gere iyerelele.
Unalala naye.
Si umenielewa vizuri eh?
Hiyo tafsiri yake nini?
Tafsiri yake nini? Zimbwe Junior Shabalala. Wana Simba tulikuwa tujui ni nani anayeimaliza na kuitafuna Simba. Sasa tumejua sasa. Kumbe aliyemchai wa Simba, aliyekuwa anaimaliza Simba ni Zimbwe Shabalala.
Ah, Malaika bwana, acha wewe. Zimbwe ndio kwa Simba.
Hakrilai. Kile kilio chake, yale kutumbua tumbua macho kama kabana na mlango, ile kumbe ilikuwa ni zuga.
Kwa wale Ahmed Ally pia muongo aliposema kwamba ukimwona Zimbwe katoa macho juu hapo mnabeba.
Ahmed Ally huwa akiongea neno tafakari mara mbili. Sawa. Lakini Zimbwe alikuwa anatuaminisha kwamba yeye ni mwana Simba kweli, ana asili ya Simba, lakini kumbe yeye ndio aliyekuwa anauza siri za Simba. Na yeye ukifuatilia, labda nakukumbusha waandishi habari na Tanzania, goli la RS Berkane la fainali wanachomoa pale Zanzibar Amani, limepitia kwake upande wake.
Kumbushe. Labda kazidiwa.
Lakini asilimia magoli mengi sana ambayo tumefungwa, sawa, ukiyafuatilia zaidi yamepitia kwake.
Si anazidiwa?
Hakuna kuzidiwa, yule ndio aliyekuwa anaiuza Simba. Zimbwe Junior ndiye mchezaji ambaye aliyekuwa Simba anaitafuna kimya kimya. Yaani Junior alionyesha kwamba Simba yeye ndiyo anaipenda kweli kweli.
Na nyie pia mnampenda.
Sawa, na sisi tukasema madamu umeonyesha na sisi tunatupenda na sisi tunakupenda. Lakini kumbe alikuwa anatumia style ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Acha bwana.
Anatutafuna ndani kwa ndani, hatujielewi.
Chini kwa chini.
Sawa, tunakuja kurupuka, tushaumia.
Du.
Sasa tuseme nini? Tuseme nini? Kwamba tunashukuru.
Kwa Zimbwe ndio shida kutokubeba nyie kila siku.
Wallahi wa billahi nakwambia. Yaani hichi kitu tunachokisema ni kitu ambacho kipo sahihi na wana Simba wote naamini wataniamini.
Kwa Mangungu tena silaumiwe, laumiwe.
Sawa. Mangungu amebebesha mzigo wa miba. Unajua kuna neno moja unakwambia unatwisha mzigo wa misumari kichwani, alafu angali kichwani una kipara. Unategemea nini?
Unategemea nini?
Ni lazima utatokwa na damu.
Na lazima utapata majeraha makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo Mangungu yeye ni kama tu njalala tu basi.
Ah.
Lakini muuza siri zote za Simba ni Shabalala Junior.
Ko.
Yeye ndio alikuwa anauza siri za Simba. Sasa Mwenyezi Mungu uzuri wake sasa ametuonyesha kwamba nyinyi Simba sasa kuteseka mateso basi, na mimi nakuhakikishia ametoka mchawi wetu aliyekuwa anauza siri zetu, alikuwa anachomesha mechi zote.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Safari hii Simba ndio kwamba kila mshabiki wa Simba ni lazima utamuona kabisa, lazima atakuwa na afya kutosha.
Eh. Eh. Mm.
Na ukimkuta mshabiki wa Simba ana afya msimu huu ukianza,
Mm.
huyo ana chembe chembe na Yanga Africa.
Kwa unataka kuwashukuru pia Yanga kwa kumbeba Shabalala?
Sio nataka, ninashukuru sana da Yanga Africa.
Eh.
Asanteni, asanteni, asanteni kwa kuweza kutuondolea ule mzigo wa mwiba ambao ulikuwa unatuchoma choma kila wakati. Zimbwe Junior amebahatika tu kwamba sisi wana Simba kumpenda, lakini yeye ndo alikuwa sisi anatuharibu Simba, anaiangamiza.
Eh.
Kwa hiyo kwamba Yanga Africa, Engineer Hersi, shikamoo. Asante.
Du.
Asante Engineer Hersi wa kuweza kumchukua mtu wenu. Yule alikuwa ni mtu wao.
Ni mtu wao kumbe.
Sio leo na sio jana na sio juzi. Miaka yote Zimbwe Junior alikuwa yuko pale kwa ajili ya kuuza siri ya Simba kwa pelekea Yanga Africa.
Du.
Sasa utaona siri sirini, utaona sasa kwamba yes, ameshaondoka.
Mm. Mm. Kaondoka ndio.
Ameshaondoka. Sasa mashabiki wote na wale wote wa Yanga Africa na Simba wote mtaona kwamba Simba safari hii itakavyokuwa inawaka.
Mm. Mm. Itakuwa ya moto.
Yaani Simba itakuwa ya moto haija kutokea katika nchi hii.
Kwa lile swala kubeba ndo tulitegemea sasa hivi kianza.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Ah.
Wewe mwandishi wa habari ni mwelevu sana.
Ah, kumbe.
Tulipochukua sema kwamba kila mwandishi wa habari akiwa na DMB maana yake mshabiki wa Simba, wewe utakuwa una mpenzi, wewe kidogo una mapenzi ya Simba Sports Club.
Eh. Mimi na mapenzi ya Simba.
Kwa sababu unakuwa ni mwelevu haraka. Si mwadhuri?
Eh.
Lakini hawa ndugu zetu nyuma mwiko, hawa ukiwagusa hawana uelevu haraka.
Eh.
Na ndio maana nimesema kwamba mateso ya Simba yamekwisha.
Ah. Eh.
Aliyekuwa anaiharibu na kuibomoa Simba ni Zimbwe Junior Shabalala. Wana Simba tushukuru Shabalala kuondoka.
Kwa zile supu zinazoziwa na wana Yanga baada kwa kanganyie zimeisha sasa hivi. Tusizione tena hapo.
Baada ya supu sasa tunaona mafuriko pale Jangwani.
Supu zitakuwa hamna Jangwani.
Yaani baada ya supu ndio mwisho.
Eh.
Jangwani sasa hivi tutaona mafuriko tu, sio supu tena.
Yaani Zimbwe jina kuondoka supu Jangwani hamna tena.
Ili neno hili lihifadhi katika media yako, Choice Media, hifadhi.
Naeka na hifadhi.
Simba Sports Club msimu huu tunaanza tukiwa tuna furaha ya kutosha.
Ehe. Ah.
Na halafu kuna kitu jana
Kitu gani? Kwa hapo nidokeze kidogo.
Ahmed Ally naye pia alikuwa anahojiwa.
Ehe.
Ndugu yangu sana, unajua mimi mtu wa kusini.
Eh. Mm.
Mtu wa kusini mimi Mgindo. Na sisi mimi ndo Mgindo wa kwanza kupanda ndege.
Ah. Sawa sawa.
Sawa?
Mm.
Kwa hiyo sasa alisema hebu naombeni wekeni biti na ile nyimbo ya Mzee Yusufu.
Haya, alisema kwamba
Ile nyimbo alitafuta lakini hakuipata. Lakini akamwambia niweke nyimbo ya Mzee Yusufu. Ile nyimbo ilikuwa ina maana kubwa sana. Na ile nyimbo si inaitwaje?
Mm.
Inaitwaje? Yaani ni sawa tu na nyimbo ya nani?
Ya nani?
Ya huyu Mr Nice.
Mm.
Yaani kwa nyimbo ya mipasho.
Ah, mipasho fulani.
Maana yake naye pia hata Ahmed Ally amefurahia kuondoka kwa Zimbwe Junior.
Amefurahi kumbe na yeye.
Wallahi tena nakwambia.
Acha bwana.
Nenda kamuoji.
Mm.
Ahmed Ally atakwambia kwamba ni afadhali kwamba zimu likujualo kwamba alikulika kumaliza, lakini lile zimu lile lilikuwa linatumaliza.
Kwa nataka kusema kile chuma mlichokileta kama mnavyosema nyinyi wana Simba kwamba ndo mrithi wa Zimbwe, anaweza kuwa bora kuliko Zimbwe mwenyewe.
Baba ni balaa. Yule sio bora, yule ni bora zaidi ya bora.
Eh.
Unajua hata shinda kuelewa.
Mm.
Mtoto aliyekuwa tumboni hajazaliwa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Tofauti na mtoto ambaye aliozaliwa unamuona. Sasa mchezaji huyu aliyoingia mtoto ambaye yuko tumboni.
Ah.
Kwa hiyo ni mtoto ambaye wewe umjui kwamba huyu atakuwa mtoto ana ubora gani. Lakini sasa mwenye kipaji na pia mwenye kibali cha Mungu anajua kwamba mtoto ana kitu gani. Kwa hiyo Simba wote tumebarikiwa na Mungu.
Nimebarikiwa. Okay.
Yaani kwamba mashabiki wa Simba, wadau wa Simba, wachezaji wa Simba wote, viongozi wote, Mungu kawabariki, kawapa kibali.
Nimebarikiwa.
Sawa, kama Mungu amewapa kibali, kwa nini tusijue kama huyu mtoto wa tumboni ni mtoto ambaye atakuwa na digrii 10?
Ah ah.
Kwa hiyo mimi nahakikisha waandishi wa habari na Tanzania wote kwamba yule mchezaji ambaye amekuja kupress namba ya yule msaliti, maana sasa mimi naitwa msaliti, yule msaliti amekuja kupress yule jamaa ni hatari, haija kutokea katika nchi na mtashuhudia.
Ni mtu na nusu
Ukisema nusu unakosea, sema tu mtu na robo tatu kasoro robo itimie watu wawili.
na kilo kabisa.
Sio, umenielewa?
Ehe.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni nini?
Mhm.
Maana yake watu tujiandae kisaikolojia.
Ah.
Hawa ni mamwiko wajiandae kisaikolojia msimu huu.
Mm.
Wanazidi kukusanya haya makapi.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Sisi tunachukua mchele, wao wanachukua makapi.
Makapi kivipi bwana?
Hii ni kapi, Junior ni kapi.
Wameleta vyuma, kuna Doumbia pale, kuna Belekonte, kuna nani? Kuna
Yule Conte ndo haya makapi, yani kuna Junior ni makapi. Ana miaka 36. Hatafanya nini pale?
Kwa ni makapi.
Conte naye pia ni makapi ambaye sisi tuliwatega tu.
Eh.
Tumewatega, wameja kwenye mtego, wametegeka. Sawa.
Mm.
Kumbe wanasema kwamba ni mbio za mtoto kwamba hazina mwisho.
Kuwa.
Hakuwa mara mwisho kumuona lini wewe? Akipiga performance nzuri.
Sijuzi kwenye mambo ya.
Unajua kuna baadhi ya vitu.
Ehe.
Kuna baadhi ya vitu waandishi habari, hebu mvielewe.
Eh. Eh.
Sisi tuna babaika sana na majina.
Mm.
Lakini hatuangalii kwamba je, huyu ni kweli yaliyomo ni yamo.
Mm. Ah.
Unaona yule mchezaji kwamba walimchukua, anasema yeye anakimbia sunani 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 yule.
Mm. Boka.
Unaona? Sio Boka kutoka hapa ni.
Nani?
Unaona? Ameingia hapa sasa hivi anamtoa.
Nani?
Mimi simjui. Sio anaitwa sio chaka chaka nini yule. Unaona? Chaka chaka kutoka hapa ni Kongo. Eti anasema eti huyu atakuwa hatari tofauti na Mpanzu. Nikumbushe kidogo, mimi nishasahau jina lake.
Yupi kasajiliwa sasa hivi?
Hapana, msimu uliopita katikati ya msimu hapa amesajiliwa Boka nani mwingine ambaye
Sasa ni Boka au nani? Max.
winga hao yule mrefu yule Mkongo anakimbia kama ndege.
Ikangalombo.
Ni sio kangaloko lile kangaloko lile.
Ikangalombo.
Kangaloko leo hii wanamkataa.
Ikangalombo. Ikangalombo.
Kumbe Kangalombo.
Eh.
Leo hii Kangalombo wanamkataa.
Eh.
Maana yake nini? Kwenye masuala ya usajili Simba sisi ndio tuna uwezo mkubwa sana wa kuona jicho wapi kuna mchezaji.
Mm.
Kwa hiyo na ndio maana kwamba hata hizi siri za wachezaji walikuwa wanaenda kwamba mchezaji anaenda Simba anaenda Yanga, ndio baada ya kugundua kwamba kumbe alikuwa ni Junior ndio anatoa siri. Mwanzo nilikuwa nawaambia kwamba kwenye klabu ya Simba kuna mtu anavujisha siri, Watanzania walikuwa waelewi.
Ila eh.
Sasa hivi malaika wa Simba ndio wananielewa sasa
Ah, kwamba
kwamba kweli kumbe aliyekuwa anavujisha siri ni huyu hapa huyu.
Junior.
Sawa, huyu ni Junior.
Junior.
Junior yeye ndio alikuwa anavujisha siri.
Ndio.
Si mwadhulia?
Ehe.
Sasa kama mvujisha siri ni Junior, sisi akina nani?
Ehe.
Hacha tufurahie mashabiki wa Simba sasa hivi kwamba ile siri sirini imekwisha.
Eh. Ah ah. Hiyo imeisha hiyo.
Mashabiki wote wa Simba wajiandae kupata furaha.
Oh.
Mchawi, mbea, mnafiki, mfitinishi Zimbwe Junior ameshaondoka pale klabu ya Simba.
Eh. Mm. Ah.
Sasa hivi Simba tujiandae kula la na kula bata.
Eh.
Huu msimu unaanza, msimu ukianza mtu wa kwanza kumshenyeta hao Yanga Afrika.
Ah, na sajilizo mambo zingizi.
Nakwambiaje, timu ya kwanza kuishenyeta ni Yanga Afrika.
Hiyo timu ya kwanza hiyo.
Kwa sababu hawa ndugu zao watu wa Sabii Singida Black Stars.
Ndio.
Sawa, mtu wa kwanza sisi kumshenyeta.
Eh. Eh.
Msimu ukianza tu tunamshenyeta da Yanga Afrika.
Kila siku mnabondwa nyie, mnamweza.
Mimi nishatoa ahadi yangu.
Eh.
Yaani da Yanga Afrika kwa kikosi cha Simba hiki.
Eh.
Akinifunga msimu mechi kwanza ikianza tu, akitoa hata sare.
Mm. Mm.
Sawa, mimi asinifunge. Hata tu sare. Mimi siku hiyo natangaza rasmi na da Yanga Afrika.
Eh, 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 eh.
Si umenielewa?
Hebu rudia.
Yaani kwa kikosi hiki cha Simba, kwa usajili huu, usajili ambao maangamizi, ambao usajili wa kihistoria haujawahi kutokea katika nchi hii.
Mm.
Wachezaji wanatua, yani mchezaji akitua tu lazima vumbi, yani vumbi itawanyike. Kama kuna sehemu lami ilikuwa imegeka, lami inajiunga.
Mm.
Si umenielewa?
Sasa kuna yule beki kutoka Al Hilal anatua sasa. Sasa na yule beki akitua hapa Simba, Akitua
Hajatua. Bado hajatua. Yanga anaweza kapita naye jukwaa huwezi jua.
huu mwaka tutaongea Kiingereza, kila mwana Simba anaongea Kiingereza. Hata kama hajaenda kwa nini English course, ila kila mwana Simba ataongea Kiingereza, sio kwa usajili huu. Huyu Fadlu shikamo, Fadlu shikamo, Fadlu shikamo.
Kaitikia marahaba.
Anataka kuwanyoosha msimu huu, anawanyoosha na atawanyoosha.
Kumbe Fadlu kaamua.
Sio wao wameenda kuchukua, wao wamemchukua mchezaji sawa, mchezaji ambaye alishastaafu na katika historia yake mchezaji yule hajawahi kuchukua hata kikombe cha mbuzi. Eti leo kaa kocha.
Sasa si ubora.
Leo kaa kocha.
Kuna kitu ameona.
Yule anajua kufuga nywele. Nywele iko vizuri kufuga nywele. Kwenye kufuga nywele kocha Yanga yuko vizuri. Lakini sio kwenye digrii za kisoka. Na kama utakoniamini subiriani mchezo uanze.
Lakini ukiangalia hata kama mbaya sana kuja kwenye timu kubwa atakuwa mzuri tu.
Na yule kocha tukila naye Christmas. Christmas kabisa unaona kocha Yanga sawa. Mimi nite mbwa.
Wanataka kusema kocha Yanga afiki Christmas?
Kocha wa Yanga Afrika. Yule mtengeza nywele, mseti nywele yule pale sawa. Maana yule na mimi tunafanana. Ila mimi ukiniweka hapa, ukiniweka mimi malaika nikae hapa. Na kocha Yanga nikae hapa. Mimi na mziki leo kielimu ya kisoka.
Wewe una elimu kuliko Romain Folz.
Ya mimi na diploma ya nini ya michezo.
Yeye ana kwani.
Yeye atume mtandaoni eti tuione. Sio mwandulia.
Malaika.
Atume mtandaoni tuone mimi niko vizuri. Kwa maana yake atakusema nini? Kwamba yule tukila naye Christmas yule nitafuteni.
Abdinai.
Yule Yanga Afrika, yule mtengeza nywele
Hiyo baada ya nini mpaka msirehe Krismasi?
yule mechi ya kwanza tunaanza sisi kumkafini.
Mnamkafini? Nyie.
Mechi ya kwanza tunamkafini vibaya sisi Simba Sports Club.
Nyie.
Sisi na tunamkafini sio goli ndogo, tunamkafini goli za kutosha. Hajakaa sawa, anakafiniwa na nani? Na Azam. Unategemea nini?
Shida inakuja. Wanayanga wanakwambia kwamba kinachowaponza nyie wana Simba mdomo mwingi.
Mdomo upi? Sio mdomo, sisi tuna uwezo mkubwa. Kichoko sikio kinatusumbua yule msaliti. Yaani watu hawaelewi, sisi tumeteseka na msaliti. Simba hatukuwa vibaya. Simba hatukuwa na uwezo kwamba Yanga atufunge mara tano mfululizo. Hakuna. Angalia game zote. Game zote ziangalieni vizuri. Sio umenielewa?
Nakupata.
Hata game ya msimu unaanza tu.
Yeah.
Si ulishuhudia ile goli imetokea upande gani? Wa Junior msaliti.
Lakini sikaonekana kana alikuwa peke yake.
Goli, kwa nini magoli yote yanapitia katika upande wake?
Sasa anazidiwa.
Anaswa anazidiwa kwa sababu tayari ashapata connection kwamba kutaka kufunga goli pitia kwangu.
Sasa si uwezo.
Ngao ya jamii goli limepitia upande wake.
Alafu na Pacome Zouzoua unajua.
Ni Pacome Zouzoua yule Zugwa, mimi nita Pacome Zouzoua. Yule Pacome Zouzoua bado sasa hivi mimi nitawaambia. Amecheza msimu uliopita, amejitahidi, lakini msimu huu kwake ni msimu wa lala salama. Kwa hiyo usizungumzie swala la Pacome nani, Pacome huyo sihitaji kumzungumzia kwa sababu namjua uwezo wake.
Unamjua uwezo wake. Kwa kumalizia malizia sasa, tuzungumzie ile Mpanzu la mwishoni mwishoni. Maana Yanga alisema sana kwamba hawezi kuja Simba ndo tayari imeisha yeye na Simba. Lakini jana tumuona tena mmempost mapema tu.